Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, kutoka kwa Tunza katika usiku wa Jasiri Awards mwaka 2024, au sio? Eh, by the way tumekutana na Mazaga Brand, ni designer wa msanii kabisa kutoka Rock City Mwanza Mwanza. Hapa namzungumzia Padrock. Bro, ni aje?
Sana mnyama.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
By the way tumeona show ya Padrock pale mbele ameweza kuvunja na ametisha kinyama nyama, si ndio eh? Kwako kwa upande wako wewe, idea ilitoka wapi ya kuweza kumvalisha mshikaji vile kwamba muonekano huu hapa hivi katika usiku huu wa Jasiri Award, si ndio eh, katika tuzo za wanawake ambazo zinatolewa, ilikuwaje? Idea ilitoka wapi, mawazo na nini na vitu kama hivyo?
Idea mawazo yote kutoka kwangu, maana mimi ni designer na nina duka la nguo. Kwa hiyo idea kufika mpaka alivyokuwa amevaa juu mpaka chini, cheni nini kutoka kwangu. Mazaga Brand napatikana njia panda mkabala na msikiti wa Kiloleli Mwanza. Kwa hiyo show kuja mpaka hapa tumeshajipanga kabisa kama brother inabidi ukatishe pale Kinyamwezi kuanzia kodi na kuimba na mkubali ni mwanangu ananisupport na mimi namsupport. Kwa hiyo anapokwenda sehemu yoyote lazima niwepo, maana mimi ndo nahusika na kila kitu. Kwa hiyo jamaa akafanya vizuri na Mungu ata bless. Kwa hiyo cha msingi tushukuru Mungu, tupokee kinachokuja mbele.
Ya, hivi kuna tofauti gani kati ya idea na mawazo mzee?
Idea ni kitu ambacho mtu anatoa bana, mimi nawaza kitu fulani, lakini mawazo ni kushauri kitu bana, hichi kitu fanya hiki fanya hiki, kama nakusikiliza ama kufanya bana, mimi ndo namvalisha, mimi ndo namuona bana, yeye anasema bana nivae hichi hapa, naambia hapana, mimi ndo nakuona, mimi ndo na idea. Kwa hiyo unaenda kufanya nini pale mbele za watu, inabidi uvae hivi uvae hivi. Kwa hiyo kumbi nyingi tunaenda naye sana, sehemu nyingi, redio nyingi, kwa sababu anakubali ninachokifanya na mimi nakubali ninachokifanya.
Ya, kama ulivyoelezea hapo hivi mawazo na idea, si ndio eh? Yani wazo na idea, si ndio eh? Yani katika ubunifu wako, si ndio eh? Inatokana na nini kwamba huyu msanii katika show fulani nimvalishe hivi ama katika hatua fulani nimvalishe hivi? Hizo process zikoje mwanangu?
Mimi hizo process ananipaga wiki moja kabla ya show ili nijue kama namvalishaje na nafikiria kitu gani na mazingira naenda kuiva ni mazingira gani. Kwa hiyo naangalia kama kuna mazingira anatakiwa avae kitu fulani ambacho kuna sababu anaenda kushoot video, kuna nguo anatakiwa avae mazingira. Yani kila nguo inatokana na mazingira alipo. Kwa hiyo siwezi kumvalisha tu from wetu vaa vaa uende, hapana. Kwa hiyo lazima avae nguo kutokana na mazingira ambayo anayokwenda kuimba. Na mimi nikiwepo, hata kama kitu labda niwepo kama bana kavaa hivi, kwa nini kavaa hivi? Nimekosea, lazima naulizwa bana navaa kitu gani hichi, wakati mazingira haruhusu kuvaa kitu kama hicho. Kwa hiyo anapovaa nguo yote ile, kwa hiyo kutokana na mazingira anayoenda kufanya kazi ndio inamruhusu avae kitu kama hicho.
Mwanetu ana meneja wake, si ndio? Na tukienda mtaa ukizungumza issue za meneja watakwambia kwamba meneja ndio kila kitu, anaweza akagharamia na vitu kama hivyo. Wewe kutoka kwa Padrock ni kitu gani cha pekee ambacho kiliweza kukuvutia ama uliona nini kwa mshikaji ukaamua kuwekeza kwake?
Nimeona ni kijana mwenzangu na ana idea na anaweza na ana kipaji. Kwa hiyo nimefanya kufanya naye kazi ili tuweze kuperform wote. Maana nisipotoka mimi atatoka yeye, atanishika mkono. Au mimi nitoka mimi nitamshika mkono bana, tusogee hapa ili tufanye kitu kingine kikubwa zaidi.
Mapungufu ya mshikaji, unajua binadamu tumeumbiwa mapungufu, si ndio? Eh? Mapungufu ya mshikaji hajawahi kukukatisha tamaa yoyote?
Changamoto ni nyingi kwenye kazi. Yaani kazi lazima ni changamoto. Lazima kuna vitu anakosea namrekebisha, mimi kuna vitu nakosea narekebisha ili tuende kufanyaje? Tuende sawa. Maana kuna kitu nataka nimekosea napanda juu kwa tuweze kufika. Kwa hiyo kama nimekosea najua bana nimemkosea dogo, lazima ni cool down. Na mimi nimekosea, nimemkosea bro, kuna moja mbili tatu, mama brother, kuna moja mbili tatu kijenda sawa. Kwa hiyo najua kabisa dogo akosea, kila kitu kinakuwa sawa. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kufanyaje? Kwenda sehemu tofauti tofauti kama mnavyoona.
Ya, ni watu wangapi ambao unawasimamia, si ndio? Kama ulivyoweza kujitolea kwa mshikaji, kuna watu wengine pia ambao umeweza kuwekeza kwao?
Wapo ni wasanii ambao tunataka kuwekeza nao ni wengi, lakini tunaangana process kwamba bana tunakaa chini mezani tunafanya kazi gani. Kwa hiyo so kama mtu anakuja huku anakuja bana nataka nifanye kazi na wewe, hapana. Kila kitu kina process na kina ratiba yake na kina misingi yake. Kwa hiyo nilikaa naye chini tukafanya kazi. Kwa hiyo sijakurupuka tu kufanya naye kazi wala kufanya kazi na mimi, ananisupport na mimi namsupport. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakuja kupitia yeye na kuna watu wengi kupitia mimi. Kwa hiyo anachoingiza yeye ni kupitia mimi na mimi naingiza kupitia nani? Kupitia yeye. Kwa hiyo sasa nashukuru Mungu, brand inakuwa, watu wananisupport. Kuna wengine mpaka sometimes wananipigia simu bana, nataka ambassador wako, lakini naambia kuna vitu vingine viko pembeni inabidi tukae chini tuzungumze. Kwa hiyo ni hivyo, cha msingi tu tuzidi kusapotiana ili na mimi sometime nakuwa na wasanii zaidi ya wawili watatu ambao wananisupport kazi yangu. Kwa hiyo cha msingi na imani tutafanya kitu kizuri na tutapambana. Cha msingi tu tusupport kazi.
Ya, kama ulivyozungumza brand yako inakuwa, brand ya mshikaji inakuwa, si ndio eh? By the way, ana movement nyingi sana, ana hustle sana. Kesho na kesho kutwa tutamuona amevuka kwenda level nyingine, si ndio eh?
Hawezi kuona kwamba ataweza kukuacha na kwenda kutafuta watu wa level zingine?
Sina imani hiyo, maana shida anayopitia yeye na ndio shida anayopitia mimi. Kwa labda sijui nafsi ya mtu, lakini ni mtu ambaye anajua bana dogo langu lazima tupambane sana. Kwa hiyo na imani akitoboa tu yeye mimi nimetoboa, au mimi nikitoboa naye ametoboa. Kwa maana tunaangalia direction kwamba huyo ameenda hivi lazima nimfuate, ameenda huko lazima nimfuate, ili kesho na kesho kutwa tuweze kusaidiana. Akitoboa mimi najua padi na shida 1 2 3 atanisaidia. Bana mimi nimetoboa dogo, kuna 1 2 3 nimekwama, tunafanyaje? Ah bana bla usiwaze, tunasapotiana bana, kuna kitu kidogo naongeza pale mimi namsupport. Kwa hiyo tunaangalia, lazima tujifunze kutokana na watu wengine wako mbele yetu, tumwangalie fulani, tusimwangalie fulani, lakini nataka tufanye kitu ambacho sisi kama sisi tunajisimamia, tujue kesho yetu ni ipi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, hapa town kumekuwa kuna brand nyingi kabisa, si ndio? Kumekuwa kuna maduka mengi, social platform ni nyingi mno. Ni platform gani ambayo iliweza kukushawishi wewe mpaka ukaweza kuingia kwenye hizo mingo?
Swala business ya nguo bana, sijashawishiwa na mtu wala sijaangalia mtu. Kwa hiyo mimi kazi nimeifanya kutoka kwenye nafsi yangu, na mimi napenda kuvaa. Nilianza kuuza nguo mimi nikiwa skuli. Mimi kuna sometimes unaona natoka vipindi, naenda kuuza nguo, naenda kuchukua nguo, lakini sababu nijua ni kitu ambacho nakipenda, lazima nikipambanie. Kama kwenye swala la nguo nimeaso sana. Nimejifunza vitu vingi, nimeangalia wenye maduka wakubwa, nimefuatilia, nimeangalia hustling zao. Na tuna mfano mzuri kama ni mfano mzuri mmoja ambao ni hai, nimemfuatilia brother Shalo wa Insta. Shalo wa Insta amepambana sana, ni brother ambaye nilikuwa namfuatilia bado niko chini namfuatilia navyo alikuwa anapanda, lakini nikajua kumbe kila kitu kinawezekana, cha msingi ni kukaza na kupambana, kutokata tamaa.
Yeah, ni brand gani kubwa ya nguo ambayo inakuvutia wewe na tukienda pale katika sehemu yako pale naweza tukaona mzigo ni mwingi zaidi?
Mimi nauza nguo tofauti tofauti. Siuzi nguo kwamba eti ni nguo Gucci, hapana. Sana ingawa nauza Gucci, nauza sijui Versace, nauza nini, lakini tunaangalia na movement na watu wanavyokuja na nguo inavyotoka na brand inavyotoka. Huwezi kuangalia brand moja wakati imetoka brand nyingine, hapana, hela italala. Kwa hiyo maana brand imetoka hii hapa, lazima niende nayo. Imetoka Versace, lazima niende nayo. Imetoka Gucci, lazima niende. Kwa hiyo utakana unaenda kutokana na kitu kinavyotoka na kinavyokuja.
Kwa safari za China nini, ulaibuni kule Dubai nini za kushato?
Bado sijafika huko, lakini na imani Mungu atanisaidia, maana napambana. Nashukuru Mungu sana, nilipofika ni pakubwa sana bro, ni pakubwa ingawa ni kidogo, ila mimi kwangu ni kikubwa sana. China ni dunia nyingine na China ni nchi nyingine, ila na imani China ni padogo sana unapokuwa na pesa. Kwa kila kitu kinawezekana. Mimi na ndoto kubwa kufika huko na ndoto kubwa sana, nione duka kubwa Tanzania hii wanijue. Mazaga Brand ni nani? Mtu akifika nafika Mwanza aulize Mazaga Brand ni nani? Kwa sijiiti brand, tunajiita brand inamaanisha.
Mazaga Brand, this time around kuna vijana wengi tu ambao wapo mtaani, si ndio? Wameaso sana na wengine bado hawajaingia kwenye hustling, si ndio? Bado wanajitafuta, wana idea lakini hawana sehemu ya kuanzia, si ndio? Una kitu gani cha pekee cha kuweza kuwaeleza kiufupi tu?
Kwa vijana cha kuwashauri au cha kuwaeleza wasikate tamaa. Mimi bado sana, yani katika 10 bado mimi kwenye moja. Kwa ambaye hata kama nimemzidi mimi sijamzidi chochote. Anaweza kaja nyuma na kanipita. Cha msingi tu ajue anachokifanya, aheshimu pesa anayopata na heshimu watu. Unajua biashara ni watu. Kuwa na heshima, wasikilize watu. Unajua sometimes mteja anakuja dukani, asinunue hata nguo hata moja, lakini akashika shika nguo, akashika shika nguo afu aongee na wewe akaondoka, lakini fresh. Lakini ametoka kuja mwingine amekuchangia. Kwa hiyo cha msingi ambaye ana hustle lingo mtaani, mimi bado na hustle sana. Yaani bado sana. Yaani katika asilimia 100 ya kuhustle, mimi bado niko kwenye moja na 99 ambayo nataka nifikie. Kwa cha msingi inabidi kukaza tu, cha msingi kingine ni malengo. Malengo kitu cha msingi sana, kingine ni muda. Yaani usikubali kupoteza muda pasipo kitu cha msingi. Poteza muda unafanya kitu cha msingi. Mungu ana bless. Mungu hawezi kupambana akashindwa kukuacha kama unapambana kwa hustle lako, kwa jasho lako, ashindwe kukublack, hapana. Cha msingi tu usiibe, usidhulumu.
Ya, kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupata kwa namna gani?
Mitandao ya kijamii kama Instagram napata kama Mazaga Brand, Facebook Mazaga Brand. Jina langu ni hilo hilo, halibadiliki. Kwa Mazaga Brand, Instagram, Facebook Mazaga Brand.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.